Vipi? Mimi naitwa Simon Sakweli. Nilichoona hiyo gari hii hapa hii. Hii gari namba hiyo namba E. Kwa inapanda kwenda hivi juu. Na yule mwingine akawa anashuka. Sasa yule mwenye gari ile akawa mle sio alikuwa na kuna kitu anafanya, alikuwa ameinama hivi. Mimi nimesimama hapa hapa. Sasa kilichotokea akaona kuna pikipiki zinakuja kwa chini, barabara kutoka Isefe inapanda juu. Yeye alipoona pikipiki inakuja akarudi huyu, ndio akamvaa huyu kwa mbele. Alipoona ameshamgonga huyu sasa, akayumba na yeye akarudi tena kule. Akaona pikipiki zinakuja kwa wingi, akarudi barabarani akamvaa tena yule gari ya serikali ile. Ndio sasa akawa mapikipiki wanaumana sasa. Mmoja akatupa huku, mwingine akatupa kule. Ndio ajali ilipotokea. Nimesimama hapa hapa.
Kwa majina naitwa Paul Metusela Madinda. Mimi nipo katika hii ofisi hapa. Kuna muda nilikuwa nimesimama hapa, nimefika kazini. Yaani dakika mbili hazijaisha nikasikia kishindo kikubwa sana. Sasa nakuja kugeuka, nakuja kukuta gari zimepamiana. Umeona kuna gari moja ilikuwa inatokea juu, nyingine inatokea huku chini. Hiyo moja ya katikati hiyo ikawa kama vile sio alikuwa yuko busy yule jamaa, inaonekana alikuwa kama yuko busy. Umeona? Sasa amekuja kutaharuki tu, amekuja kukutana na gari moja kwa mbele hapo, ndo akawa ameipush. Ila sasa hatujajua sasa kwamba huyo jamaa alikuwa na shida gani mpaka akapatisha ajali kama hii hapa.
Sasa walipokuja kustuka baadaye kuona watu wa bodaboda wameshakaribia hapa, ilikuwa ni namna ya kuwakwepa wale bodaboda ili isitokee vifo. Sasa yule aliyetangulia mbele wakati anajaribu kusimama, hawa huku nyuma hawakujua kinachoendelea, wakaja wakamzoa huyu huku mbele mpaka hii gari ikaja kageuka. Sawa? Lakini chanzo kikubwa ni uzembe wa bodaboda. Lakini jambo jingine, hii barabara yetu sasa hivi ongezeko la watu limekuwa kubwa. Kwa hiyo kuna haja ya wazee wetu, bodi yetu ya TARURA kuliona hili eneo kutoka hapa, kutoka pale Kiplefti la Kioili hapa mpaka ukivuka hii check line huwa kuna ajali nyingi zinatokea. Na jambo jingine ukumbuke hapa kuna huyu mwenzetu Singa aliyewekeza hapa, hata aina ya uingiaji wake wa magari kumekuwa kuna ile interaction population. Kwa hiyo kuna haja ya kutanua ili eneo kwa ajili ya usalama wa watembea kwa miguu pamoja na hivi vyombo vya usafiri.
Nimewaita leo niweze kuwajulisha tukio ambalo limetokea leo. Siku ya leo tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2026 majira ya saa 4:15 katika barabara itokayo Tabora kuelekea Nzega, eneo la kata ya Isevya ndani ya manispaa ya Tabora, jirani na sheli ya mafuta ijulikanayo kama Lake Oil, dereva wa gari la serikali lenye namba za usajili SM 15048 aina ya Prado iliyokuwa ikiendeshwa na Bwana Raymond Bigawa mwenye umri wa miaka 29, kabila Mpare, aligonga gari lenye namba za usajili T 495 EJX Toyota aina ya Toyota Prado mali ya kampuni ya JTI iliyokuwa ikiendeshwa na dereva aitwaye Innocent Lucas mwenye umri wa miaka 49, mkazi wa Dar es Salaam, kisha kugonga gari nyingine tena yenye namba za usajili 108 DLE aina ya Toyota Prado mali ya kampuni ya JTI ambayo pia ilikuwa inaendeshwa na Jerome Ndonde mwenye umri wa miaka 41 mkazi wa Ipuli, na baadaye tena kugonga pikipiki yenye namba za usajili MC 981 CVD aina ya Boxer iliyokuwa ikiendeshwa na dereva aitwaye Adam Samuel mwenye umri wa miaka 20, mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa kata ya Isevya aliyekuwa amebeba abiria aitwaye Belta Thomas mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa kata ya Isevya. Chanzo cha ajali, dereva wa gari namba SM 15048 kuendesha gari lile kwa uzembe na kusababisha majeruhi watatu ambao kwa sasa wanaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Tabora ambayo inajulikana kwa jina la Kitete, na hali zao zinaendelea vizuri, na pia dereva wa gari hilo anashikiliwa na jeshi la polisi kwa hatua za kisheria. Jeshi la polisi katika mkoa wa Tabora linapenda kutoa wito kwa madereva wa vyombo vya moto kuendesha kwa kuzingatia sheria za usalama barabarani na hatua za kisheria zitaendelea kuchukuliwa kwa madereva wote wanaokiuka sheria za usalama barabarani.